Kwa nchi jirani zetu hapa kuna kipindi kilikuwa kuna njaa kweli kweli, na mwaka wenyewe ilikuwa mwaka 2001. Familia ya kijana anaitwa William Kamkwamba haikuweza kumudu hata ada za shule. Kule sio kama Tanzania kwamba ada ni bure. Akiwa na miaka 14, William alikimbilia kwenye maktaba ya kijiji chao. Sasa hapo tayari kijiji kina maktaba, where and where. Kitabu kimoja kilimvutia, kimeandikwa Using Energy. Akasoma hiki kitabu kwa bidii. Akachukua baiskeli iliyovunjika, feni ya trekta ambayo kuna kifeni fulani hivi, fan belt ya trekta, pamoja na mbao. Akatengeneza windmill, yani feni ya upepo, au sio? Kwanza kabisa kijijini kwao ilikuwa ya kwanza. Watu walimdharau, tena wengine walimwita kichaa kabisa. Lakini baada ya siku chache mashini yake ikaanza kuwasha taa nyumbani kwao. Wengine wote hawana umeme, ila kwao umeme ulikuwepo. Alisi kwenye taa. Alibadili maisha ya familia yake, na hatimaye pamoja na kusemwa, kusimangwa na kila kitu, hatimaye hata kijiji kizima kilinufaika. Sasa yeye hadi akafikia stage akaitwa kutoa hotuba kwenye jukwaa la TED Global na baadaye kusoma hadi chuo kikuu cha Dartmouth Marekani. Kitabu chake kilibadilishwa kuwa filamu ya Netflix. Kwa wewe ambao weekend hii unasema Netflix and you're chilling. The Boy Who Harnessed the Wind. The Boy Who Harnessed the Wind. Sisi tumekaa kwenye ulimwengu ambao kila mtu ana sababu ya kwa nini yeye hafanikiwi. Anamnyoshea kidole fulani na fulani na fulani. Huyu utamnyoshea kidole mzazi alikuwa hayupo. Huyu utasema, oh, mimi na ulemavu. Huyu utasema, ah, serikali inazingua. Huyu utasema, ah, sijui nini. Lakini hadithi ya William inatufundisha kuwa kama una ndoto, usiache. Usiache kwa sababu hujui kesho yako kukoje. Elimu ya kweli huanza na kusoma. Hata kama haujapitia shule. Kuna wengi ambao wamefanikiwa hawajapita hata shule, wanao kibiashara. Kusoma si kusoma daftari na kitabu. Kusoma ni kujifunza, kupata uelewa ili kesho yako iwe ni bora zaidi kwako, lakini wewe uwe ni wa thamani zaidi kwa sababu unajua vitu zaidi na utampatia hata mtu mwingine nuru hiyo hapo. Sasa badala ya kulalamika, William akajifunza, akatenda. Alisimangwa lakini kaenda mbele hivyo hivyo, na hatimaye akaangaza giza si kwa familia yake tu bali kwa kizazi kizima. Tunahitaji vijana wengi zaidi wenye roho ya ninaweza hata bila ya kuwa mtaji. Oh, sina pesa, sina mtaji. Mtaji unao, Mungu amekupatia. Wewe itumie vizuri. Hii ndio motisha ya leo. Good morning.